Sheikh, labda ungetupa nasiha tu muhimu sana kwa wale ambao wanawaleta hawa kutoka nchi mbalimbali ili kuja kutibu au kuroga watu hapa nchini.
Wallah, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man daa ila huda falahu ajruhu wa ajru man amila bihi, mwenye kuita watu kwenye uongofu yeye ana thawabu zake na thawabu za wale wote watakaofuata ule uongofu. Waman daa ila dhalala, na mwenye kuita watu kwenye upotevu, basi yeye ana dhambi zake na dhambi za wale wote watakaofuata upotevu ule. Waonaje iwe wewe ni sababu ya kumleta mtu mushrik sahir, wala yuflihu sahiru haithu ata, umlete hapa kwa gharama yako, kwa chakula anachokula chako wewe, na anafanya nini? Yushrik billah, na anawaingiza waja wa Mungu na kuharibia itikadi zao. Na sote tunajua malipo ya mtu mushrik duniani. Kwanza duniani huyo mtu ana laana ya Allah jalla jalaluhu, na kesho akhira, wa annahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Sasa iwe wale wote watakao kwenda kuuza dini zao kwa yule mchawi, dhambi unazo wewe, ufufuliwe siku ya Kiyama uambiwe wewe ndio uliomleta huyu, ukamkatia tikiti akaja na hapa, basi wewe utabeba dhambi za watu wote, si za kuzini, za ushirikina. Umewafanya watu wauze dini sababu yako wewe. Basi hatuna zaidi ya watu kama hawa kuambia tumuogope Allah jalla jalaluhu, kuhifadhi tauhid na imani ndio kuhifadhi shekhe imani zetu na kuweza kupata msamaha wa Mungu na janna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina.